Kutoka makao makuu ya Sauti ya Amerika, Washington DC, hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari, uchambuzi na makala maalum. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na Ijumaa tulivu. Karibu, mimi ni Kenneth Bwire, tuanze na yaliyomo. Ukame unaendelea kusababisha ukosefu mkubwa wa chakula katika Pembe ya Afrika, huku viongozi wa IGAD wakisema hali inaelekea kuwa mbaya zaidi. Mwanzilishi wa harakati za demokrasia nchini Belarus ameshinda tuzo ya amani ya Nobel. Karibu. Wataalam wa usalama wa chakula wameonya kwamba watu wengi wanakabiliwa na hatari kubwa ya njaa kutokana na kuongezeka kwa uhaba wa chakula na utapiamlo. Watu milioni 50 wanakabiliwa na ukosefu mkubwa wa chakula katika nchi za IGAD na hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi. Mkutano wa viongozi, mawaziri na wa nchi za IGAD umebaini kwamba hali ya ukame inaendelea kusababisha maafa makubwa, anavyoripoti Hubbah Abdi.
Distinguished ambassadors present in the room.
Katika mkutano uliowaleta viongozi na mawaziri wa mataifa wanachama wa IGAD, imebainika kuwa hali ya ukame inazidi kuleta maafa makubwa. Kwa mujibu wa katibu mwandamizi katika Wizara ya Kilimo nchini Kenya, Lawrence Omuhaka, Wakenya milioni 4.35 wanahitaji usaidizi. Muhaka anasema walioathiriwa wako katika kaunti 23 kame na nusu kame. Watoto 942,000 wenye umri wa chini ya miezi 6 na 9 wanautapia mlo, huku kesi 134,000 za kina mama wajawazito na wanaonyonyesha wanaotapia mlo zikiendelea kuripotiwa.
Tatizo hili limeathiri sana watu wote wa Kenya ambao wanaishi katika sehemu hizi, haswa akina mama na watoto ambao wanaenda shule hawapati lishe bora. Wanaweza kupatiwa lishe lakini sio lishe bora ambayo inaweza kuimarisha miili yao ili wakue sehemu zote, haswa ubongo na mwili. Serikali ya Kenya imeweka mikakati kadha wa kadha ambazo tunajaribu kukabiliana na matatizo haya. Baadhi yazo ni kama kulisha watoto shuleni, ambapo tunafanya kazi na washikadau wengine ili tuweze kulisha watoto.
Waziri wa Kilimo na Usalama wa Chakula Josephine Lagu wa Sudan Kusini ameiambia VOA hali ni mbaya zaidi kutokana na majanga ya asili ambayo yameathiri eneo zima kwa wakati mmoja. Haya ni pamoja na migogoro, ukosefu wa usalama, uvamizi wa nzige wa jangwani, mafuriko ya msimu na athari zinazoenezwa na janga la COVID-19 kwa afya ya jamii na uchumi.
Countries are struggling, and so we are actually appealing to the development partners to step out and to support countries to be able
Unajua, nchi zinatatizika. Kwa hivyo basi tunatoa wito kwa wafadhili kuingilia kati na kusaidia nchi ili kuweza kujitengenezea chakula cha kutosha, kukabiliana na hali zinazohusiana na hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa na kuwezesha serikali kuzalisha chakula cha kutosha.
combat climate risks related situations, and actually able enough for themselves. And so we are hoping that this coming together under the auspices of IGAD will
Kwa hivyo basi tunatumai kuwa kufanyika kwa mkutano huu wa IGAD kutaongeza nafasi za nchi kupata ufadhili kutoka kwa mataifa kadhaa.
increase the chances of countries, okay, ultimately receiving funding from international community, from donors.
Kufuatia mkutano wa leo, IGAD ilitangaza dhamira yake ya pamoja kutengeneza ramani ya kina ambayo inatoa kipaumbele cha uzuiaji wa njaa, uimarishaji wa mifumo ya chakula na kuimarisha ustahimilivu. Hata hivyo, waziri wa kilimo wa Uganda Frank Tumwebaze anasema iwapo hakuna utekelezaji wa mchakato mzima, basi huenda yaliyoafikiwa yakakosa kutimizwa.
We put money in the wrong priorities. Just do look at our research systems. Our scientists are crying.
Tunaweka pesa katika vipaumbele visivyo sahihi. Angalia mfumo wetu wa utafiti. Wanasayansi wetu wanalia, maabara hazipo. Vifaa vya utambuzi wa mazao, wanyama, samaki havipo. Utaenda katika nchi ya Kiafrika unakuta maabara moja tu ya chakula inayofanya kazi, wakati mwingine haipo. Nadhani ni Misri inayoongoza. Lakini tunakopa pesa nyingi na kuzisukuma katika mambo yasiyofaa.
Stick things.
Pembe ya Afrika ina idadi kubwa ya wakimbizi na wakimbizi wa ndani duniani, likijumuisha karibu wakimbizi wa ndani milioni 13 na karibu wakimbizi milioni 5 na wanaotafuta hifadhi ambao karibu wote hawana uhakika wa chakula.
Zaidi ya wananchi milioni 51 wa IGAD au karibu 20% ya watu wanakadiriwa kuwa na uhaba mkubwa wa chakula katika nchi 7 kati ya 8 wanachama wa IGAD, ikiwa ni pamoja na karibu 388,000 ya watu ambao wako katika hatari ya kufa kwa njaa. Zaidi ya hayo, watoto milioni 10 wanakabiliwa na utapiamlo katika nchi 6 wanachama. Iwapo serikali na mataifa wanachama wa IGAD hawatachukua hatua za dharura kama vile kuomba msaada zaidi, basi matokeo itakuwa ni maafa zaidi kwa binadamu, wanyama na hata wanyamapori. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Asante Hubbah Abdi. Kwa wengi watasema hali ni mbaya, na ili kuzungumza sasa na wataalam kwenye Skype naungana na Profesa Fulbert Namwamba, mhadhiri wa sayansi na jiolojia katika chuo kikuu cha Salisbury, Maryland. Karibu Profesa. Kwa kuangalia picha na video, bila shaka jambo la dharura linahitajika kufanyika katika pembe ya Afrika na jumuiya ya Afrika kwa jumla. Machungu ya ukame, Profesa, yanaonekana. La dharura kwa sasa ni gani?
La dharura sasa ni kutafuta usaidizi. Hilo ni la dharura, lakini kipaumbele cha siku za usoni ni kuwa ni lazima wajipange. Nikisema kujipanga, sio eti lazima watakapokuwa wanapata kuwa kuna shida ndipo watakimbilia usaidizi. Inafaa pia wawe na ghala za mkakati. Nikisema ghala za mkakati ni kuwa wawe wameweka chakula cha kuwasukuma wananchi wao miezi 8 au miezi 6. Sio eti sababu kila mwaka kuna utoaji wa chakula. Afrika Mashariki kwa jumla kuna chakula cha kutosha, lakini walio na maghala ya chakula hawako kwenye soko na wale wanaohitaji hawako na nafaka. Sasa kushikanisha hiyo na nafaka na chakula ni jambo ambalo lazima wajipange na lazima washirikiane. Pili, kuna ukosefu wa usalama katika sehemu hizo, na nyingi ya serikali hizi hazijafanya mikakati ya kutosha upande wa maji. Kwa hivyo wakijipanga vizuri kutaweza kuwa na chakula, lakini kwa dharura wakati huu ni lazima sasa waombe msaada kutoka nchi za ng'ambo, jambo ambalo mimi huona ni aibu.
Ukitazama hizo video Profesa, ni dhahiri kwamba ardhi ni kavu, hakuna mvua. Ulimwengu umekaidi dalili za hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa, na sasa haya ndiyo tunayoona ni matokeo au bado ni dalili za yanayokuja mbeleni na huenda ni mabaya zaidi.
Yanayokuja mbele ni mabaya zaidi. Sasa hili jukumu nimesema kwanza na kuanzia na jukumu la serikali za Afrika Mashariki na Kati zilizo kwenye sehemu ya IGAD, lakini pia serikali za nchi za kaskazini, nchi ambazo zina viwanda, Marekani, Uingereza na vingine, pia zinawajibika kusaidia nchi hizi, sababu uchafuzi wa hewa ambao unatoka kwa carbon dioxide na kutoka kwa viwanda kunatokea kutoka nchi tajiri. Wanaoathirika upande wa ukame ni nchi za joto zilio karibu na ikweta. Sasa itakuwaje kuwa kunao wanaochafua na kunao wanaoathirika? Kwa hivyo wale wanaochafua nao wanawajibika kuwasaidia wale wanaoathirika.
Naam, kila kiongozi unavyosema, kila mtu awajibike, lakini kila kiongozi, kila mwanaharakati, wanasayansi, wataalamu, wachambuzi kama wewe, karibu kila mtu anasema ipo haja ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini mabadiliko yanaendelea kuongezeka. Wapi tunafanya kinyume?
Ni kuwa mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia unavyofanya. Nikisema mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia, la kwanza tuna shida na viongozi wetu Afrika Mashariki, kwa viongozi hawana mkakati, na viongozi wakiwa hawana mkakati, haijalishi wanasayansi nini wanaambia. Mimi nikikwambia kitu lakini wewe husikilizi, haisaidii vyovyote. Ni kusema kuwa wale wana sayansi wako kama watu wanaoleta habari, wanapea serikali habari. Serikali ikishapewa habari, ni lazima serikali ishughulikie habari iliyopewa.
Lakini ukipata kuwa habari walishaambiwa kuwa kutakuwa kubaya na hawajafanya lolote, wanakuwa wanasiasa na kusema kutafuta mtu ambaye watasema ndiye sababu. Lakini wanasayansi kusema kweli wamewaambia kinachokuja, na inabidi kuwe na mawasiliano kati ya viongozi wetu walio Afrika Mashariki, viongozi wa nchi ambazo zina viwanda, wanasayansi katika hizi nchi zote. Na mimi nasema wanasayansi, mimi sina shida nao sababu huwa wamesema yanayojiri, ila wakubwa au mawaziri au viongozi hawasomi hizi ripoti. Mpaka waanze kusoma ripoti wataona kuwa suluhu lipo na suluhu limeshaonyeshwa na wanasayansi. Sasa kuwa na mwongozo wa kufuata lile suluhu, hapo ndiyo changamoto ipo.
Hatari. Nikushukuru sana Profesa Fulbert Namwamba kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji, umeziona hizo picha za kutisha, pia zinakuhusu wewe wakati wowote. Wametabiri chakula kitakuwa hakipo tena na inakuwa ni hatari kwetu sisi sote. Duniani Leo. Mwanzilishi wa harakati za demokrasia nchini Belarus miaka 1980, Ales Bialiatski ni mmoja wa washindi watatu wa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huu. Washindi wengine ni kundi la kutetea haki za kibinadamu nchini Russia na kundi lingine la kutetea haki za kiraia nchini Ukraine. Mwenyekiti wa kamati ya Nobel ya Norway, Berit Reiss-Andersen, ametangaza washindi hii leo mjini Oslo.
Ales Bialiatski was one of the initiators
Ales Bialiatski alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa kundi la kutetea demokrasia nchini Belarus katikati mwa miaka 1980. Amejitolea maishani kutetea demokrasia na maendeleo ya amani nchini mwake.
in his home country.
Andersen amesema kwamba kamati hiyo huwa inatoa tuzo kwa watu na mashirika ambayo kwa miaka mingi imetetea haki za raia, kukosoa utawala wao na kulinda haki za raia. Amesema kwamba waliopewa tuzo mwaka huu wametekeleza majukumu ya kipekee katika kuangazia uhalifu wa kivita, ukandamizaji wa haki za kiraia na matumizi mabaya ya madaraka, na kwamba kwa pamoja wameeleza ulimwengu kuhusu umuhimu wa amani na demokrasia. Tuzo hiyo ni dola milioni 1 na medali ya dhahabu. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba kuna hatari kubwa ya dunia kuangamia na hatari kuwahi kuonekana tangu miaka 1960 kutokana na kwamba maafisa wa Russia wanajadiliana kuhusu uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia kutokana na hasara ambayo inaendelea kupata katika vita vya Ukraine. Akizungumza katika wakati wa hafla ya kuchangisha pesa kwa ajili ya kamati ya kampeni ya nafasi ya seneta katika chama cha Democratic mjini New York, Biden amesema kwamba ulimwengu haujawahi kukumbana na hali mbaya ya Armageddon tangu kutokea kwa mgogoro wa Kennedy na makombora ya Cuba. Mwezi Oktoba mwaka 1962, Marekani na Umoja wa Soviet nusra wakabiliane katika vita vya nuklia baada ya Marekani kutuma makombora ya masafa marefu nchini Uturuki na Italy kukabiliana na hali kama hiyo ya makombora ambayo yalikuwa yamewekwa Cuba. Rais Biden amesema kwamba Rais wa Russia Vladimir Putin, ambaye amesema anamjua vizuri, hafanyi mzaha anapozungumzia kuhusu matumizi ya nyuklia na silaha za kemikali. Biden amesema kwamba maafisa wa Marekani wanaendelea kutathmini namna Putin anapanga kumaliza vita vya Ukraine, na akisisitiza kwamba Marekani itaendelea kuisaidia Ukraine. Hukumu ya miezi 15 dhidi ya aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma kwa kukaidi maagizo ya mahakama imefutiliwa mbali baada ya hukumu hiyo kumalizika. Zuma alihukumiwa mwaka uliopita baada ya kukataa kufuata maelekezo ya kushiriki katika uchunguzi wa kesi ya ufisadi dhidi yake. Alijiwasilisha gerezani Julai 7 mwaka uliopita ili aanze kutumikia kifungo hicho katika hotuba ama hatua iliyosababisha maandamano na ghasia nchini Afrika Kusini. Zuma aliachiliwa huru kwa sababu za kiafya mnamo Septemba mwaka 2021, lakini mahakama ikaamua kwamba arudi gerezani mnamo mwezi Desemba. Alikata rufaa dhidi ya maamuzi hayo na kuendelea kusubiri uamuzi hadi wakati ambapo muda huo umemalizika.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Habari za burudani ni miongoni mwa tutakayokuletea sehemu ya pili. Hii ni VOA. Unaweza kutembelea tovuti yetu ya VOA Swahili kwa habari zingine. Na pisha matangazo na baadaye takuletea habari za spoti.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vile vile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Unaendelea kutazama Duniani Leo na sasa tugeukie yanayoendelea Ethiopia, ambapo mazungumzo ya amani yanayoongozwa na ujumbe wa Umoja wa Afrika kutafuta namna ya kumaliza mgogoro wa miaka miwili kaskazini mwa Tigray nchini Ethiopia yamecheleweshwa kutokana na sababu za kimkakati. Serikali ya Ethiopia na wawakilishi wa wapiganaji wa Tigray wamesema kwamba wamekubali mwaliko wa Umoja wa Afrika kwa mazungumzo hayo nchini Afrika Kusini. Hii ni mara ya kwanza kwa mazungumzo ya amani nchini Ethiopia kufanyika rasmi tangu vita vilipoanza mwaka 2020 mwezi Novemba. Hata hivyo, katika nchi ya pili kwa idadi kubwa ya watu Afrika, vita hivyo vimeua maelfu ya watu na kupeleka mamilioni kukosa makao. Vyanzo vya habari za kidiplomasia vimesema kwamba hatua ya kuahirishwa mazungumzo hayo inatokana na sababu za mipangilio. Hakuna tarehe mpya ya kufanyika mazungumzo imetangazwa. Msemaji wa serikali ya Ethiopia Legesse Tulu na mshauri wa usalama wa kitaifa waziri mkuu Abiy Ahmed Redwan Hussein, msemaji wa kundi la wapiganaji la Tigray Getachew Reda Ebako Kalondo pamoja na msemaji wa Umoja wa Afrika hawajazungumzia hatua ya kuahirishwa kwa mazungumzo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC, na sasa Abdu Shakur Abud anakusomea mkusanyiko wa yaliyojiri duniani.
Wataalamu wa afya ya umma barani Ulaya wameonya kwamba wimbi jipya la ugonjwa wa COVID-19 linatishia kujitokeza wakati wa majira ya baridi yakianza, kutokana hasa na ile hali kwamba watu wamechoshwa na chanjo na kubabaika hasa juu ya aina gani ya chanjo ya booster inayofaa. Virusi vya aina Omicron BA vimekuwa chanzo kikuu cha maambukizo wakati wa majira ya joto mwaka huu, lakini wataalamu wanasema vizazi vipya vya Omicron vimeanza kujitokeza. Maafisa wa shirika la afya duniani WHO wamesema wiki hii kwamba wanasayansi wamekuwa wakigundua aina mbalimbali za Omicron. Takwimu za WHO zilizotolewa siku ya Jumatano zinaonyesha kwamba idadi ya wagonjwa wa COVID-19 barani Ulaya imefikia milioni 1.5 wiki iliyopita, ikiwa ni ongezeko la asilimia 8 kutoka wiki moja kabla. Hata hivyo, idadi katika sehemu nyingine za dunia imekuwa ikipunguka kulingana na WHO. Wapiga kura wa Lesotho wamekuwa wakipiga kura hii leo kuchagua wajumbe wa bunge la taifa baada ya miaka kadhaa ya mivutano ya kisiasa katika taifa hilo la kifalme, mivutano ambayo wabunge wanabidi kutanzua. Uchaguzi hata hivyo utaendelea licha ya kwamba kazi bungeni kutokana na masuala mbalimbali zimekwama kuhusu mageuzi ya kikatiba ambayo yalibidi kufanyika kabla ya kufanyika uchaguzi huo. Chama cha All Basotho Convention ABC kimekuwa kikitawala taifa hilo lenye wakazi milioni 2.700,000 tangu mwaka 2017, lakini mgawanyiko ndani ya chama umesababisha kubadili mawaziri wakuu wawili katika kipindi cha miaka 5. Wajumbe waliokihama chama tawala cha ABC wameviwezesha vyama vya upinzani vya DC na RFP kupata nguvu katika uchaguzi unaofanyika hii leo. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba Afrika ndiyo bara lenye kiwango cha juu kabisa cha watu wanaojiua duniani. Katika taarifa yake hii leo, WHO imesema kwamba kati ya nchi 10 zenye idadi kubwa ya watu wanaojiua duniani, 6 ni nchi za Kiafrika.
Shirika hilo linasema kuna karibu watu 11 kati ya 100,000 wanaofariki kutokana na kujiua kila mwaka barani Afrika, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuliko kiwango cha wastani cha watu 9 kati ya 100,000 duniani. Matatizo ya afya ya kiakili yanachangia kwa asilimia 11 katika watu wanaojiua. WHO inasema kwamba wafanyakazi wa afya ya akili wanapatikana zaidi katika miji mikubwa barani humo. Mkurugenzi wa kikanda wa WHO kwa ajili ya Afrika, Dr. Matshidiso Moeti, amesema watu kujiua ni tatizo kubwa la afya ya umma barani Afrika, ingawa kuzuia sio kipaumbele katika miradi ya afya ya mataifa ya bara hilo. Na Benki Kuu ya Dunia imesema kwamba Sudani ya Kusini haiwezi kupokea msaada kugharimia miundombinu yake kutoka kwa wawekezaji wa kimataifa kutokana na ukosefu wa sera nzuri za fedha na kanuni katika sekta ya usafiri. Benki hiyo imeiwekea nchi hiyo masharti kabla ya kuweza kuanza kupokea tena fedha kugharimia ujenzi wa barabara. Utafiti mpya uliofanywa na taasisi moja ya Afrika Mashariki na mamlaka ya uratibu wa usafiri na uchukuzi kanda ya kaskazini ya NCTTCA umegundua kwamba barabara za Sudan Kusini ndio mbaya kabisa katika kanda hiyo. Barabara zimekuwa mbaya zaidi kufuatia mvua kali za hivi karibuni ambazo zimesababisha usafiri kusita kabisa kutokana na mafuriko na mchanga. Ujumbe wa Benki Kuu ya Dunia uko katika mji mkuu wa Juba kujadili juu ya uwezekano wa kuweza kusaidia tena kukarabati mfumo wa barabara wa nchi hiyo.
Hii ni VOA Mitaani, jina langu ni Salma Mohamed. Hapo jana idara ya mahakama imewahukumu watu wawili miaka 66 gerezani kwa kuhusika na ufisadi. Tumewauliza Wakenya, je, hii ni ishara kwamba idara hiyo imeanza kutekeleza majukumu yake ifaavyo?
Kusema kweli, ndio wameanza kazi. Hapo nyuma walikuwa hawajaanza kazi. Sasa hii inaonyesha kwamba mwananchi wa kawaida ambaye anatafuta haki kweli atapata haki kupitia idara za mahakama. Iwapo kama kuna watu waliingia katika ama walishiriki katika ufisadi miaka ya nyuma na ni kesi ambazo sasa zimeanza kufufuliwa, basi mwananchi wa kawaida ataona kweli kuna haki katika idara za mahakama.
Bado ni mapema kwa ile serikali saa hii iko ya Ruto. Kwa hivyo ni mtupatie muda pia tuone vile mambo itaendelea.
Hatuwezi kusema ni haraka sana mpaka tuone matokeo yake kidogo, lakini kushikwa tu, mtu aweza shikwa na akatolewa na pia asifanywe chochote, lakini mwanzo mpaka tuone mtu amechukuliwa action ndio tutajua kweli sasa imeanza. Lakini kushikana, hata hao wengine wote walioingia mwanzo wanashikashika watu na haikuwa chochote.
Mimi nashukuru rais afanye kazi vile amesema, watu wa union wawe na wafanye kazi, sio muhindi akija anamwaga pesa, wewe maskini unabakia hivi hivi. Twende wapi Kenya?
Haya, wiki ikikamilika tunaingia wikendi na pale ndio kupumzisha mawazo kispoti. Na kwako wewe mpenzi wa michezo, sasa namkaribisha Idi Ligongo akuandalie yaliyomo kwenye sakafu na yanayokuja kesho na kesho kutwa spoti. Karibu Idi.
Asante sana Kenneth Bwire, najua hii habari ya kwanza itakufanya kidogo moyo uende ende mbio mbio kidogo.
Inasemaje?
Haya basi tuanze. Katika miaka ya karibuni klabu ya Arsenal imekuwa katika hali ya tia maji tia maji ya kutokuwa na imani na ushindi inapokutana na klabu kubwa katika ligi ya Uingereza EPL. Jumapili washika bunduki hao wa London wanakutana na Liverpool wakiwa na pointi 11. Tofauti na miaka mingine, vijana wa Klopp kwa sasa ndio wapo nyuma katika hali ya kusuasua toka alipoondoka mshambuliaji wake Sadio Mane kwenda timu ya Bayern Munich ya Ujerumani, ambaye alikuwa akileta chachu ya ushindi katika klabu hiyo. Historia haiko vyema sana kwa Arsenal kwa kutoifunga Liverpool katika michezo yake 6 iliyopita katika mashindano yote, lakini kutokana na ukali wa safu ya ushambuliaji ya Arsenal kwa hivi sasa, inaelezwa chochote kinaweza kutokea katika mtanange huo wa Jumapili baina ya Arsenal dhidi ya Liverpool. Kwa hapa VOA Chumba cha habari utakuwa ni mtanange kati ya Kenneth Bwire na Sunday Simba Shomari. Sijui Jumatatu nane atakuwa anacheka kweli kweli. Tukielekea Argentina ni kwamba shirika la ndege la nchi hiyo ambalo linamilikiwa na serikali la Aerolíneas Argentinas limeonyesha ndege ambayo itawachukua mashabiki wa kandanda kwenda Qatar kwa ajili ya kombe la dunia baadaye mwaka huu. Ndege hiyo aina ya Airbus 330-200 ina picha kubwa ya wachezaji wa Argentina kuanzia Lionel Messi, Angel Di Maria na Rodrigo De Paul pamoja na nembo ya shirikisho la soka la Argentina. Argentina inajiandaa kwenda kukipukutisha katika lile kombe la dunia nchini Qatar baadaye mwaka huu, kombe la dunia ambalo litakuwa la mwisho kabisa kwa Lionel Messi, nguli huyo wa soka ambaye dunia kwa kweli itamkumbuka siku atakapotundika zile daluga zake na kutuambia bye bye. Tuende kwenye tennis ni kwamba nguli wa tennis Novak Djokovic ameingia kiulaini katika robo fainali ya mashindano ya Astana Open baada ya kumfunga Botic van de Zandschulp, umri wa miaka 41. Inapaswa ukae pembeni na kula mafao. Katika mtanange mwingine, Stefano Tsitsipas alimshinda Hubert Hurkacz kwa seti 7-6 na 8 na 6-3 leo hii na kumpeleka katika nusu fainali akicheza dhidi ya Andrei Rublev katika mashindano ya Astana Open. Hii inakuwa nusu fainali ya nne kuchezwa na mchezaji huyo kutoka Ugiriki ambaye alikabiliwa na upinzani mkubwa katika seti ya kwanza na kuwa ya kwanza kupoteza katika mashindano yoyote. Hiyo basi ndio tennis jinsi ilivyo. Kenneth Bwire, basi ndio hayo mambo ambayo tuko nayo, na nimezungumza kwamba Jumapili naamini huna amani kabisa, ila mimi nakuomba simu zangu usizime kwa sababu nitakuwa na
Simu huwa sizimi. Yule ndugu yangu ndiye ana mazoea ya kuzima simu, kwa sababu hayupo hapa sitaki kumkosea. Anaita gwiji wa Liverpool.
sasa nikuulize nini ambacho unakiona kwenye mchezo wa Jumapili, Liverpool na Arsenal?
Si umesema tayari wana matatizo, walimuuza Sadio Mane. Nitasema nini lingine? Sisi tulimuuza jamaa anaitwa Yusas, wenyewe wanaita hivyo. Kwetu Kiingereza cha kwetu tunasema Jesus.
Haya, tusubiri hiyo Jumapili tuone mambo yatakwenda.
Na
Mimi nawatakieni kila laheri mashabiki wa Arsenal, hali kadhalika mashabiki wa timu ya Liverpool katika mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kabisa wa EPL, English Premier League. Ni hayo basi, Kenneth Bwire.
Asante, lakini akinyamaza Idi namkumbusha timu yake Barcelona huenda ikajiunga na Europa. Hapa hatakuwa na nafasi ya kujibu. Tunakamilisha Duniani Leo, jiunge nasi hapo Jumatatu panapo majaliwa. Naitwa Kenneth Bwire.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni,
Afrika au Marekani.
Asante sana Mary.
bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.